Of course, wimbo unaitwa Make Love to You kutoka Boyz II Men, unaosikiliza kupitia Clouds FM Ala za Roho with Girl Diva mpaka 6 kamili za usiku. Leo na exclusive interview na Harmorapa, Hamo Legend in the building. Harmorapa tayari yuko hapa. I'm happy to see you.
Yeah.
Macheni hayo yote ni magolda au nini?
Ah, machini yote ni magodi, ukibisha weka ndimu.
Ah, mtu akitaka kubisha tuweke ndimu.
Yeah. Yeah.
How you doing, babe? How you doing? Like, how are you? Yani mambo vipi?
Ah, fresh, fresh, fresh.
Yes.
Yeah.
Nasikia wewe ni moja kati ya trendsetter wa Tanzania na nimesikia umekuwa nominated kwenye trending ile ya BET Music Awards 2017. Ni kweli?
Da, hiyo kwanza niseme kwanza, unajua ni mi sijui, lakini kwamba ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao. Kwa hiyo mashabiki na watu ambao wanakubali Harmorapa ni shout out sana.
Mimi mwenyewe nakukubali sana.
Da, nashukuru sana.
Mara ya kwanza I do remember nilikuwa nafika hapa Clouds mchana and nilikuwa na meeting nikakuona hapo, ukaja kanisalimia mwaka huu nafikiri mwanzoni mwanzoni, and then uka release a lot of music and huu wimbo wako wa pili au
Ndio. Ya, huu hapa ni nyimbo yangu ya tatu. Nilianza na Usigawe Pass, Kiboko ya Mabishoo na saizi Nundu.
ya tatu? Yeah. Kiboko ya Mabishoo, I love the video.
Asante sana.
I love the video. So leo kuna mambo mengi tuta discuss na one of it ni relationship, na nitakupiga maswali moja kwa moja na nitaruhusu msikilizaji anayesikiliza na kuuliza maswali.
Sawa.
I saw this post ya Wema Sepetu aliandika kwamba ifikie stage sijui like kama umwache hivi ulimfanyia nini?
Ya, hiyo kwamba nilikuwa nimeandika kitu ambacho ni kwamba kwanza nilikuwa ile nimeweka kitu fulani kama tunaita kama ni attention, unajua. Ya, nikaona kwamba nikifanya hivi, je, watu watachukuliaje? Kwa sababu kwamba ni
Kwa Kiswahili wanasema kiki.
wewe ndo unasema kiki.
Si ndio hivyo? Kiswahili creating some attention is creating kiki.
Yeah. Yeah, kwamba watu tu nione kwamba watu wataongea vipi, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua kwamba kuna kitu kinakuja au kuna mfano saizi nimeachia nyimbo ya Nundu, ndani yake nimemtaja. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye hiki kitu, afu niangalie je, watu wataipokeaje na watu wataiongelea vipi. Kwa hiyo
Alivyo respond ulijisikiaje? In a very negative way, as in ana support the fact that wewe unajitafutia riziki lakini hataki umuingize kwenye kutafuta riziki zako.
yeah.
Ulichukuliaje?
Yeah, nilichukulia ni hali ya kawaida tu kiufupi.
Ulimpigia labda, ulimtafuta?
Yeah, yaani sikuweza kumpigia wala kumtafuta kwa sababu ni hata kwa upande mwingine kwamba sina mawasiliano nao.
Una namba yake ya simu?
Hapana, sina kabisa.
Kabisa. I just had this story kwamba wakati unafanya biashara kuuza pochi uliwahi kumtafuta kumpelekea. How was it?
Hapana, sikuwahi kumtafuta kumpelekea, yani kwamba kama nilivyosema kwamba ile ilikuwa kitu fulani nilikuwa nakitengeneza ili nijue kwamba watu watakipokea vipi, baada ya hapo niweze kuachia kitu ambacho kinamgusa.
Kwa hiyo wewe unadanganya jamii.
Mimi sidanganyi jamii, ilikuwa tu naweka attention, yani kwamba watu wataipokea vipi yani.
So why, kwa sababu watu waliamini kwamba wewe ulifanya hivyo vitu. So you lie to create some attention kwa sababu unataka kufanya biashara ya muziki wako, si ndio?
Ya, kwa sababu najua kwamba yule anabaki kama yani kama dada yangu tu, ila kwamba tu nilitaka tu tuongee, afu baada hapo nakuja kama hivi Nundu ambaye nimetumia kumtaja kwa sababu ni msichana ambao haishiwi kiu midomoni mwa watu na pia ni mzuri, unaona. Kwa hiyo mtu ambaye labda alikuwa nao, kwa hiyo mwisho wa siku nasikia hayuko nao, afu mwisho wa siku nasikia amerudi. Kwa hiyo ni kitu fulani ambaye haishiwi yani, kwa ndio maana nikasema la Nundu ya Wema, siwezi kifo, yani kwamba kifo yani. Yani kwamba watu wanakuwa wanatamani.
What is Nundu, by the way? What is that?
Nundu. Nundu kwamba nimaanisha tu kwamba msichana mzuri. Yeah.
Uliwahi kumtamani kulala naye kimapenzi in a sexual way?
Hapana.
Why? Shai kumuota usingizini ukifanya naye mapenzi?
Hapana, sije kumuona hata siku moja.
Huwa unamuota nani?
Yaani kiufupi unajua kwamba hizo ni vitu ambavyo kwamba ukifika ni kwamba ukiweka hivi inaweza ikatokea kitu kwamba mimi siwezi kuwaza hivi kwa sababu mimi ni mtu fulani wa mazoezi, kwa hiyo nakuwa siwezi kufeel sana vitu kama hivi.
Kuna kipindi kaona you and Mose Iyobo like kama mko kwenye beef hivi la kutupiana maneno. Iliishaje? And then I even saw your video umemweka Auntie Ezekiel lookalike.
Yeah, mimi
Mtu anayefanana na Auntie Ezekiel. Mwenyewe akakasirika nini? How was it? Why on earth unafanya hivyo unavyofanya?
Yeah, kwamba mimi kwanza niseme kwamba sikuwa na nini kwamba labda bifu fulani na Mozee Yobo. Ila kwamba yeye pale alipo kipindi kile alichokuwa kwamba ameniita mimi nyani.
Well, do you think wewe unafanana na nyani?
Mimi sifanani na nyani na wewe ndio unaniangalia, je, mimi nafanana na nyani?
Mimi nakuona ufanani na nyani.
Basi jibu lishamfikia.
Ingekuwa ni mnyama, yani unatamani kuwa mnyama, ungetamani kuwa mnyama gani?
Hapo kwanza nisi ningemkosea hata Mungu kwa sababu siwezi kutamani kuwa mnyama wakati mimi nimeumbwa kama binadamu.
I know, I'm just saying ingetokea. Sasa mimi natamani kuwa kama twiga.
Hiyo ni wewe, mimi sitamani kuwa kama mnyama fulani.
Utamani?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mkaisha vipi na Mzee Yobo?
Yeah, kwamba mimi kwamba kwisha kwamba mimi baada pale ya kuniita nani nyani.
Nyani.
Nikaa kwanza nilipokea vibaya sana na niliumia kiukweli. Mimi ni binadamu kama yeye na tumeumbwa na Mungu mmoja, inakuwaje mimi aniite nyani ikiwa Mungu wetu huyu mmoja?
Pole. Pole sana.
Asante sana. Kwa baada hapo mimi nikaa nimeomba kwamba aniombe samahani, aniombe msamaha, anitake radhi, lakini kwamba
Tena haraka sana ulisema.
yeah, yani ile ile siku ile. Sababu jinsi gani hivyo kaumia, ila kwamba hakuweza kufanya kitu kama kile.
Kweli.
Mwisho wa siku nikaona mimi nafanya hip hop na hip hop ni ukweli mtupu. Unaona? Ikabidi mimi nitumie kupitia mashairi kumfikishia ujumbe.
Okay.
Yeah.
Kuna kaka anadai wewe ni ndugu yake, ni kweli? I'm Abdul ameuliza on Instagram. Kuna mtu anakaa anasema ni ndugu yake, ni kweli?
Hiyo haiko sahihi kwa sababu mimi kama mimi Harmorapa, upande wa mama ni mtoto wa kwanza na ndugu zangu wawili na ni wa kike.
Okay.
Kwa hiyo sina ndugu wa muundo huo.
Okay, do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend?
Hapana.
You don't have a girlfriend. Are you planning to have someone special in your life?
Yeah. No.
You don't have any plan ya kuwa na someone special in your life.
Yeah, hiyo yani bado kabisa kwa sababu saizi mimi nachoangalia muziki wangu niweze kufikisha wapi, kwa sababu na malengo na ndoto pia kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo naangalia ni focus vipi na muziki wangu.
Una plani yote ya kumshirikisha mwanamuziki kutoka Marekani kwenye muziki wako?
Tuseme tu inshallah Mungu akipenda itafika wakati nitamshirikisha msanii kutoka Marekani, kwa sababu lazima uweze kujitangaza kwanza nyumbani, East Africa, Africa kwa ujumla, afu uweze kuvuka mipaka.
Who is your favorite in America when it comes to hip hop? Who is your favorite? Number one. Like muda wote unaona yes, this is it.
Ya labda ni nani, Lil Wayne.
Lil Wayne.
Yeah.
Okay. Ikatokea ghafla ukakutana naye, una chochote cha kumwambia?
Yeah, nacho cha kumwambia Lil Wayne kama siku ikitokea nikakutana nao, kwa sababu ni mtu ambao labda kipindi niko shule, nimeanza kumuona kipindi niko shule. Kwa nilikuwa napenda zile swaga zake kwenye video zake na kumsikiliza japo Kiingereza sio vile, lakini napenda vile jinsi anavyo flow na nini, unaona. Kwa nitampa pongezi kwa hilo na pia kwamba na feel sana kweli kufanya nao kazi.
Okay. Amber Lulu na wewe niliona mmepost this picture na ukawa unasema ni mpenzi wako. Ni kweli mna any relationship you and Amber Lulu?
Yeah, hiyo ilikuwepo kweli ni relationship, ila kwa sasa yeah,
Mmeachana. Ilikuwaje hadi mkaachana?
kwa sababu za
Au nundu yake sio nzuri?
hapana, hapana.
Kumbe ilikuwaje?
Yeah, unajua kwamba swala mahusiano, unajua kwamba inafika stage kwamba kuna sababu tu za hapa na pale zinachangia kukaa kuachana.
Kuachana. Alikuwa inasemekana ana mahusiano na Young Dee. Kwa hiyo ulikuwa unashare mapenzi.
Mimi sijui kama nilikuwa na share mapenzi, unaona, na sijui kama ana mahusiano na Young Dee.
Unahisi Young Dee ana threat yoyote kwako?
Ya Young Dee mimi kwanza nimejuana nao ni muda sana, unajua. Nimejuana so rafiki yangu kwamba kivile, ila najuana naye kwa sababu nakutana na studio kwa Mr.
Ni rafiki yako?
T Touch, napiga story, baada hapo mimi kama naondoka napiga naye tu story.
Dogo Janja ametoa wimbo ambao naona nyinyi wengi mnakuwa mnaufuatilia, mavazi and stuff. Sijausikiliza lakini nimeona tu watu wanaandika andika. Kwa haraka haraka wewe unavaa kwa siku vitu vyenye thamani ya shilingi ngapi compare na yeye?
Yeah, kiukweli kwamba mimi kwanza napenda kuvaa kacho, unaona. Kwa hiyo napenda kuvaa nguo, yani nguo zile. Kwa hiyo ni zinakuwa na gharama, yani kwanza ukiziangalia kikawaida unaweza kwa mtu wa kawaida ambaye hajui nguo anaweza asizielewe, lakini kwamba mimi navaa cash. Kwa hiyo ni za bei kubwa sana, hata wewe mwenyewe unajua. Yeah.
Kiasi gani kwa siku unavaa? Kama hapo umevaa shilingi ngapi? Kuanzia cheni za gold mpaka chini.
Na nywele zako ulivyotengeneza. By the way, hiyo si style kama ya Harmonize.
Hapana, hii sio staili kama Harmonize, ni staili ya Harmorapa.
Serious.
Yeah.
Nimeona Harmonize has the same hairstyle.
Hapana.
Like, yani inafanana fanana, the blondie and the black.
Kumbe umesema inafanana fanana. Kwa hiyo lakini sio.
Like, ndio mtu ambaye nimemuona wa kwanza kwa naye. Wewe ni copycat, unamcopy.
Hapana, mimi simkopi Harmonize. Ingekuwa kama namkopi na maana ningekuwa labda navaa kama yeye, naweka zile style kama ulivyosema, naweka kama yeye, au ningekuwa hata kabisa ningekuwa naimba kama yeye, lakini mimi siwezi kumkopi.
Unahisi yeye ni threat kwako?
Hapana.
Sio.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah, mimi nabaki mimi kama mimi.
Wewe na Harmonize, who is the best when it comes to music wise?
Yeah, kikweli kwamba yeye ndo wa kwanza kusikika kwenye music. Mimi nimefuata, ila kwamba kwa sasa hivi naweza nikasema Harmorapa yuko juu.
Umemkalisha.
Yeah.
Okay. Ile swali limepop sana on the social network. Wewe ni timu gani? Da Young Africans au Simba Sports Club?
Yeah, upande wa mpira sasa tungeliacha kwanza kwa sababu
Kwenye muziki, wewe ni timu gani?
kwenye muziki mimi ni Team Kiba.
Ni timu Kiba.
Yeah.
Okay. Niliona umpiga naye picha, umempigia magoti, unamuomba umpe t-shirt. Unahisi was it right kwako kufanya vile?
Yeah, nitoke mbali kidogo niweke maelezo. Ya kwanza ni kitu ambacho kilikuwa ni kumpa pongezi kwa kile ambacho alikifanya kutoka na tuzo kule kuja nayo nyumbani, kwa sababu sio kazi ndogo. Unaona? Ile sio kazi ndogo, ni kumpa tu pongezi na hongera kwa kazi ambayo ameifanya nchini kwetu kutuletea tuzo.
Kweli.
Kwa hiyo nikampa kama pongezi ndani ya management yangu ya SG Sabuka Music.
Okay. Okay, unamzungumzia vipi Rayvanny? He's nominated for BET navyosikia. Do you have anything like to tell him, kumpongeza labda he's doing good. He's doing pretty good kusema ukweli. Na he has an interview.
Yeah, mi naona ni swala zuri kwa sababu unajua kwamba kwanza ni hatua kubwa ambayo amefikia na kuweza kupata ile kufikia pale alipo, na kitu hichi ambacho tunajivunia kwa sababu ni msanii wa nchini kwetu Tanzania, ni kitu kizuri pia.
Kwa nini unapenda kiki? Real Buffalo ameuliza.
Yeah, mimi Harmorapa kwanza sipendi kiki na sitaki kiki, ila kwamba kiki mimi zinanifuata.
Zinakufuata kiki wewe?
Yeah, kiki zinanifuata.
Kivipi?
Yaani kwamba kwa sababu inatokea tu kwamba labda mimi nipo tu katika safari zangu au niko na mizunguko yangu. Kwa hiyo baada hapo nakutwa na kitu ambacho mbele yangu kipo. Sasa nikitokea ile inaonekana kama nime nini?
Umefuata kiki.
Nimefuata kiki, kumbe ilikuwa mimi niko katika tu harakati zangu. Mfano nikirudi ile ya Mheshimiwa Nape, ile siku mimi nilikuwa naenda kwenye interview Magic FM. Sasa nafika mitaa Namanga pale nakuta waandishi wa habari wako wengi. Mimi nishushe kioo niulize, akaniambia hapa kuna mkutano kati ya Mheshimiwa Nape na waandishi wa habari kwa wale ambao ametokea. Na ilikuwa muda wenyewe ndio ule ule ndio anaingia.
Okay.
Mimi kunje gari niende pale, nafika pale ndio ikatokea ile movement kama ile.
Okay.
Sasa kiuhalisia bastola imetolewa hadharani na nchi yetu ya amani, huwezi kukaa kiukweli.
Okay. Lazima ukimbie.
Lazima ukimbie.
Hizo cheni shilingi ngapi umevaa hapo shingoni?
Hizi cheni zina gharama kubwa sana, siwezi.
How much ina cost?
Najua yani kwamba ni hela nyingi, kwa hiyo siwezi kusema labda shilingi ngapi.
Kwenye kadiria labda.
Wewe kadiria wewe kwa sababu unaziona.
Milioni 10 inafika?
Haifiki, lakini ni hela ndefu.
Okay.
Yeah.
Umenunua mwenyewe, meneja yako kakununulia?
Yeah, hii mimi nimenunuliwa ndani ya management yangu na meneja yangu Irene Sabuka ndo amesababisha mpango mzima mpaka mimi nimeng'aa hivi yani.
Umeng'aa like that.
Irene Sabuka saluti sana.
I love the fact that your management inajua kubrand na kucheza na akili za watu. Sasa nataka uchague kati ya watu wawili. We have Kajala upande moja and Wolper upande mwingine. Ukiambiwa yupi utamuoa, utachagua nani?
Hapo.
Kajala na Wolper. Who is like the person ambao unaweza kumchagua pale?
Kiufupi kwamba hapo hamna chaguo langu wa kumuoa.
Serious.
Yeah.
Wolper vile alivyokuwa mweupe, mtoto mzuri.
Weupe si kwanza mimi sioni weupe.
Kweli.
Yeah.
Wolper na Amber Lulu nani mzuri kwako?
Wolper na Amber Lulu mzuri kwangu ni Amber Lulu ambaye nilikuwa nao. Yeah.
Are you serious right now?
Yeah.
Kwa Wolper hapa akija hata ushtuki.
Wala sibabaiki kabisa.
Kweli?
Wala sitete. Yaani hata kutetemeka, unajua hata ile vibration fulani hamna kabisa.
Kwa nini? She's pretty.
Hakuna, yani unajua kila mtu kwamba unajua unapokutana hata mfano msichana barabarani, muda mwingine hata awe mzuri kiasi gani au awe mbaya kiasi gani, inategemea. Unaona? Unaweza ukashawishika au ukavutiwa na kitu fulani, ila kwamba mimi kwake sivutiwi na chochote.
Mnasikia huko Tanzania. Niko na Harmorapa in the building. Tupia swali lako la kimahusiano, naitwa Diva mpaka 6 kamili za usiku. Join force na Dr. Eliud Eseko ambaye pia ana kitu cha kuzungumza kuhusiana na Harmorapa. Guys, tuende kwa ajili ya a very short commercial break.
92.9.